Shida yetu ni kwamba tumekuwa na changamoto kwenye hivi vyama, hizi taasisi zetu, kumekuwa na janja janja nyingi sana. Kama ulivyoweza kuona pale nyaraka, kwanza kipindi cha nyuma tulikuwa tujapatiwa nyaraka za jengo. Unaona, walikuwa wanatuambia kwa mdomo, na sisi kama madereva tumechangia 1000 1000, tumechangia ndani ya miezi mitano. Kila siku tulikuwa tunatoa 1000 1000, ambao ukipiga hesabu madereva tupo zaidi ya 5,000, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tulivyokuwa tunajitahidi kufuatilia hizo nyaraka walikuwa wanapiga piga chenga, lakini leo wameleta nyaraka, lakini sisi kama madereva bado hatujajiridhisha juu ya hizo nyaraka kwamba ni za kweli au zina janja janja. Lakini wametuambia watatupatia angalau kopi ya nakala kila mmoja mmoja kwa dereva, labda pengine tukiziona zitakuwa labda na ukweli ndani yake. Lakini kumekuwa na uhuni sana ambao unakuwa unaendelea kwenye chama chetu, kuna usiasa siasa mwingi. Unaona, sisi madereva ni watu wazima, na ndani ya hiki chama kuna vitoto ambavyo ni vidogo. Hivi vitoto vidogo ndivyo ambavyo vinakiharibu hiki chama, na hao viongozi wetu wanatumia kama chambo. Umeweza kuona ndani ya ukumbi utulivu umekuwa ni sifuri kwa sababu ya hivi vitoto vinaleta vurugu, vinapiga kelele. Zipo tetesi za chini chini, wamenyweshwa pombe waje walete vurugu, chochote kinachoongelewa hata kama sio point, madogo wanapiga kelele. Kwa hiyo sisi kama watu wazima ambao tuko ndani ya hiki chama hatuoni matumaini yoyote au ukweli wowote ya yale ambao wanakuwa wanatokea kutokana na hizo janja janja, kutumia usiasa siasa fulani hivi ambao sisi kama watu wazima hatupendi. Tunatoa ada zetu, tunataka tuone ununuzi wa jengo unafanyika vile ambavyo unatakiwa, hiyo hati miliki tuione ya kweli. Hamna siri yoyote kwenye hati, kwa sababu sisi ndo tuliotoa michango, lile jengo ni la kwetu kama sisi tumelinunua.
Anaitwa Ali Kani, ni afisa usafirishaji jiji la Mbeya. Ndio. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema viongozi wetu wa bajaji wanatukosea sana kwa upande wangu mimi. Maana inapoonekana wanashindwa kututajia bajeti ya matumizi ya fedha na nyumba aliyonunua hiyo. Maana kipindi cha nyuma pale alikuja mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu. Ikaonekana kwamba nyumba imenunuliwa kwa gharama iliyotumika ni shilingi milioni 75. Umeona? Lakini leo hii inakuja katika hati katika sio hati, ni mkataba wanaodai wao. Sisi tuone tunachotaka ni hati ya nyumba. Ila wao wanadai kwamba ni mkataba ambao una thamani ya shilingi milioni 45. Umeona? Kwa upande wetu sisi ndio maana naona kwa upande wetu sisi tumegota upande. Walioko ndani ndo wako ndani, sisi tupo nje. Yaani tuna discuss hili swala kwamba viongozi wetu hawatutendei haki. Umeona? Maana kama ilikuwa ni hati, ilibidi watuonyeshe, aende mwanachama angalie kama ni hati sahihi iliyoandikwa umumu member chama cha bajaji jiji la Mbeya. Umeona? Lakini haipo hiyo hati, inaambiwa ni maelezo yenye kurasa 16. Umeona? Sasa maelezo yenye kurasa 16 inatusaidia nini? Wakati tumeambiwa kuna hati ya leo, tunakuja kwenye hati na matumizi na mapato na matumizi ya fedha ambazo tulikuwa tunatumia katika miaka aliyoshika kiongozi wetu. Umeona? Hakuna atayeamini. Maana miezi mitano ile tumekusanya ile fedha. Mpaka sasa hivi haieleweki. Tuko upande gani? Umeona? Tuko upande gani mpaka sasa hivi? Ile fedha imeenda wapi? Milioni 75. Tuliambiwa milioni 75, leo 45 ndio imeleta hati. Umeona? Hiyo imetuletea ni changamoto, mkanganyiko. Walioko ndani ndio maana unaona asilimia nyingi vijana wanaojitambua wako nje. Ndani waliopo ni watoto. Umeona? Hawezi wakazungumza kitu cha msingi. Maana wenyewe hawajui ya kesho. Ukiangalia hata matukio yanayofanyika haya ya kubembea, sijui kukaa kwenye mabomba, sio sisi watu wazima, ni wao. Umeona? Na ndio maana hiyo wao wameifurahia kwa upande mwingine. Tunaweza tukasema wameifurahia, maana wanajua ndio matukio wanayoyafanya. Ila watu wazima ukiangalia asilimia nyingi tupo nje hapa. Tumeshindwa kukaa kuendelea na kikao, maana masuala yanayozungumzwa hayatusaidii wala hayatujengi.
Limeweza kuzungumzwa jambo linalohusu ununuzi wa nyumba. Limeweza kuzungumzwa jambo ambalo kimsingi linahusu ununuzi wa nyumba, na hoja hizo zimeambatana kwa kuweza kunukuu baadhi ya risala ambayo kimsingi iliweza kuwasilishwa siku ya ununuzi wa nyumba hiyo. Lakini pia limeweza kuzungumzwa jambo la hati. Ili nyumba yoyote uweze kuijua kama nyumba yako, lazima una hati. Kabla ya hati lazima uwe na hati ya manunuzi. Tusikilizane.
Tusikilizane. Sasa nataka niweke bayana ili tuweze kunielewa na tuweze kuondoa sintofahamu hii. Swala la nyumba, narudia tena, licha ya yale ambayo kimsingi nyinyi mmeyaona kama ni sehemu ya mapungufu ya mchakato wa ununuzi wa nyumba kwa aina yoyote kimwongozo, cha kwanza ndio kusema nyumba hile ni mali ya Umoja wa Madereva Bajaji na Wamiliki Jiji la Mbeya. Lakini pia limezungumzwa jambo linalohusu hati. Tusikilizane. Limezungumza jambo linaloweza kuhusu hati. Nataka niwaambie kwa mujibu, kwa sababu pia watu wa kisheria haya mambo wanayafahamu, inawezekana wengine mko miongoni mwenu hapa hapa. Kwa nafasi gani? Cha kwanza, safari ya kwanza itakayokupa certificate ya wewe kama mnunuzi wa kitu chochote ni pamoja na kuwa na mkataba wa kisheria wa manunuzi. Lakini la pili, tusikilizane. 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 Kwa mujibu wa hati za nyumba, ili nataka niwaelekeze kuna aina ngapi za hati, niwaelekeze. Cha kwanza, kuna hati ya kimila. Kuna hati ya kimila. Ya pili, kuna hati ya mujibu wa sheria, ambayo hati ya mujibu wa sheria ndiyo tunayozungumzia hapo. Ili tuweze kupata hati ya mujibu wa sheria, kigezo namba moja ni pamoja na kuwa na mkataba wa mwanasheria ambao unaelezea manunuzi ya nyumba husika. Tusikilizane. La pili, namna ya kupata hati. Tunapozungumzia hapa, hatuzungumzi hati ya watu wanaoitumia, tunazungumza hati miliki inayosoma jina letu la wanachama wa Umoja wa Madereva Bajaji na Wamiliki Jiji la Mbeya, ambayo ili tuweze kuwa salama katika umoja wetu ni lazima tuwe na hati.